Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusikiliza kwa kuwa sikio la serikali na kusema kwa kuwa sauti ya wananchi. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutuma salamu kwa mawaziri wote, kwa wakuu wa mikoa akiwakilisha huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa watendaji wote, ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua.
Karibu sana, hii ni 50-50 na mama, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Niko na mwandaji mwenzangu hapa Aaron. Kama ulivyoona video ambazo tumeanza nazo leo ni mbili. Ya kwanza ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ya pili ya katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Paul Makonda. Aaron. Leo tumechagua hizi video. Ya kwanza ya mama, ya pili ya mwenezi wetu, usajili mpya ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali. Sisi tunazungumzia 50-50 na mama, tunaunga mkono serikali ya awamu ya sita ambayo iko chini ya uongozi mahiri kabisa wa rais wetu, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama wadau wa usawa wa kijinsia na maendeleo ya wanawake, tunayo furaha kubwa kusapoti harakati zake na kuona akiacha legacy.
Mm.
Sasa leo hebu kwa nini tumekuja na hii video? Of course tumekuwa na video sana za rais, lakini leo tumeongeza hii ya usajili mpya wa chama kinachoongoza serikali.
Mm.
Tuanzie hapo.
Yeah, wanasema kila timu inakuwa na mastaa wake. Wale mastaa sio tu kwa sababu ya jina au kwa sababu ya kujulikana popo, lakini wale ambao wanaweza wakaleta labda matokeo fulani. Kwa hiyo kwa sisi nafikiri usajili wa Makonda CCM ni nafikiri unaweza ukaichangamsha au ukaiboresha timu CCM kutokana na nafikiri historia yake, uwajibikaji wake na usimamizi wake wa majukumu ya chama na nyadhifa ambazo alizowahi kuzishika. Kwa hiyo kwa Samia naona amepata. Unajua tulikuwa tunazungumza sana hapa kwamba watu gani ambao wakisimama wanaweza wakaongea maneno ambayo nikimsikiliza rais yanaendana na yeye. Na vision hata anavyoongea ule uwajibikaji kusimamia maono ya kiongozi wake au ya chama.
Vision.
Nafikiri ni wachache sana ambao tumeweza kusikia. Nafikiri wa mwisho juzi alikuwa ni Jokate. Tulimsikia Jokate na yeye baada ya kuwa na yeye pia, by the way, ni usajili mzuri sana kwa UWT kutoka kwa mama. Alivyosimama tu akaongea vile vile kusimamia maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Tumesikia kitu hicho hicho kutoka kwa Makonda. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba kuna umuhimu gani wa hawa watu kupata ule uteuzi. Yaani tumeona kwa nini wamechaguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameleta, unaona kabisa wameleta hali fulani tofauti. Wameleta upepo fulani ambao ni nafikiri utailetea sana tija CCM. Ambapo nafikiri kwa mama anahitaji sana watu wa namna hii. Nafikiri tulizungumza sana hapa. Nafikiri hata sisi ilitukera mara nyingi tunakaa hapa au katika harakati zetu tunasikia kwenye ishu kubwa za kiserikali anayeongea ni mama tu, mama anaongea, mama anaongea. Wengine wanaongea lakini kwa kawaida sana, ni kama kawaida, lakini yeye ndo namuona anaongea kwa uchungu, kwa conviction, yani kuongea kwamba kitu chake yani anakipambania. Lakini leo hii nafikiri ukimsikia Jokate, ukimsikiliza Makonda, nafikiri naweza kidogo kupata moyo kwamba inawezekana basi kuna watu ambao wanaweza wakasimama wao wenyewe wakawajibika kwa ajili ya mama na kusimamia maono yake. Kwa hiyo nafikiri hii ni sababu kubwa sana ya kumpongeza rais kwa uteuzi huu wa Makonda.
Kwamba ameweza kupata wasaidizi ambao wanaishi maono yake, wanaweza,
Wanaweza kuishi, wana moyo, wana energy.
wana energy. Video hii ya rais ambayo tumeiplay anasema nisaidieni huko, kwamba ye hataki wananchi wapate shida, anataka wananchi waishi vizuri.
Yes.
Ndio maana amekuja na mikakati yake ya namna ambavyo anaiendesha serikali yake, ikiwepo ya uwekezaji, serikali kushirikiana kibiashara, tusioombaomba, tuwe taifa ambalo linajitegemea kiuchumi, rasilimali watu na
Yeah. Anataka. Yeah. Rasilimali watu ambazo ndo hizo sasa, zahanati, barabara, miundombinu, shule,
ya ehe. Sasa hayo yote, hizo harakati zake zote, hawa wasaidizi wake je, wanatambua hayo maono na je, wanaweza kumsaidia?
bima, umeona. Na sio tu kutambua, unajua unapokuwa msaidizi au unapokuwa unasimamia maono ya kiongozi wako, maanake lazima wewe ndo uwe, yani unakuwa ndo kama ni speaker ya huyo kiongozi wako.
Umetumia neno zuri sana, spika wa kiongozi wako
Unakuwa speaker wa kiongozi wako. Sasa hatujawahi, nafikiri tulikuwa hatujawahi kusikia viongozi labda serikalini na chama wengi ambao wamekuwa ni speaker ya rais, kwamba anapoongea tusikie maneno yale yale ambayo mheshimiwa anayazungumza, tusikie yale yale.
anayazungumza. Bahati mbaya marais huwa anaongea mambo, yani kama anakuwa anaongea mambo yake, alafu huku watu wanaongea mambo yao, au wanaongea mambo yao, au ongea kiurahisi au
Umeona? Alafu watu wengine kama wako kimya, alafu wanaongea mambo au wanaongea kiurahisi kiurahisi, wakati unaona kabisa jambo ni nzito, lakini wanaongea kiurahisi, lakini yeye akija anaongea kwa uzito.
lakini hawa viongozi wawili, of course especially Makonda zaidi amekuja Na naweza kusema very bold, yani unamuona kabisa namna ambavyo ana communicate, yani amekuwa speaker. Nimependa hilo neno ulotumia, la yale maono ya rais na chama ambacho kinaongoza serikali, yani yale maono jinsi ambavyo anayawasilisha kwa wananchi.
Yeah. Yes. Anayapeleka, yani ni kama vile unaona kabisa ni kitu chake, kwa sababu kinachotokea hapa, viongozi wengi wetu wanakuwa wanaviongea au na ukiwasikiliza wanakuwa wanaongea kama sio kitu chao. It's like hawako involved, yani inakuwa passive. Sijui kama umenielewa. Yani husikii kama huyu mtu hichi kitu anakiamini au ni cha kwake, yani kama kalazimisha au anaongea tu kama serikali itafanya hivi, serikali itafanya hivi.
Kama kalazimishwa kutimiza wajibu.
No, nataka tusikie anasema sisi tunafanya nini, tutawasaidiaje wananchi? Yani unajua ile energy ya mtu kwamba responsibility, kwamba ni mimi, mimi ndio serikali, mimi ndio chama, hiyo ambayo ndo tunaiona kwa Makonda sasa hivi.
Yeah.
Yani hicho ndo ninachokizungumzia, ambacho nafikiri kuna watu wanaweza wasielewe wakasema mbona mawaziri wanaongea, wabunge wanaongea.
Ambaye
No, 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 wanaongea but it's too passive. Yani ni kama vile wanamwakilisha mtu ambaye yani is easy
Yani anafanya tu kama kupitisha utaratibu.
kama by the way, huoni ile energy, huoni njaa, huoni ile kwamba na mimi niko involved, yani kwamba hichi kitu ni chetu, conviction ile ambacho ndo hichi Makonda na Jokate wamekionyesha, ambacho Makonda na Jokate wamekionyesha.
By the way, yeah. Conviction. Yeah. Yeah.
Sasa mama anakihitaji sana hichi kitu, kwa sababu tulivyosikia kwenye mambo mengi yaliyopita, kuna lile swala la elimu umeona, almost kama lilipita kimya kimya tu, hamna mtu ambaye alisimama na akasimama akalizungumzia akasema mama amefanya hili jambo kubwa. Lilienda tu kama vile lilikuwepo, wakati ni kitu ambacho kimepambaniwa miaka mingi sana na wanawake. Umeona? Haya, ikaja sijui ikapita ya nini nani mama, of course najua ni juzi juzi na, lakini bado sijasikia mtu anazungumzia hizi haya mapinduzi, hizi sera zinazobadilishwa na huduma mpya ambazo mama anazipushi au maagizo au maelekezo yake ya hizi hela zote zinazotoka serikalini au kwenye misaada tunayopata zinazoingia kwenye maendeleo ya Watanzania. Kusikia nani anazungumzia. Of course tumemsikia nani anaitwa waziri yule, waziri wa, nimesahau jina lake, waziri wa Slaa nafikiri.
Sasa hivi ni wa ardhi kama ni silaha.
Yes, Slaa alivyokuwa anazungumzia nafikiri katika ule mkutano wa viongozi wa taasisi za umma, akazungumzia, alijitahidi sana akaongelea vizuri mipango yote au mafanikio yote ya mama aliyoifanya katika hichi kipindi. Aliongea vizuri sana, nafikiri ni mmoja
Nafikiri pale mama pia alipata kumjua kwamba huyu ananifaa kwenye kabineti yangu.
umeona akamweka kwenye cabinet.
Amweka kwenye uwaziri.
Lakini issue ni kwamba ndio hichi tunachokisema, unafuatilia maono ya kiongozi wako, na kama je unayafuatilia maono ya kiongozi wako, wewe ni speaker wa maono wa kiongozi wako. Sasa ndio tunachokizungumzia hapa. Viongozi wengi wamekuwa ni kama umeona, ambayo nafikiri kwa Tanzania ni changamoto, kwa sababu ndio ile tunasema tunapata viongozi vyeo, hatupati viongozi watumishi.
Nao ndio wengi sana. Sasa hapo ndio nataka upaongelee zaidi ili watu wajifunze viongozi vyeo na wavaa suti, lakini sio watumishi, sio watu wa mabadiliko, sio watu wa kuleta maendeleo.
Yaani viongozi vyeo sio viongozi watumishi.
Ni watu wa kuvaa suti na kukaa kwenye zile position zao, vyeo, period.
Kwenye vyeo position
Kwa sababu umeona njaa ya wananchi jinsi walivyokuwa na kiu ya kusikilizwa after Makonda ameteuliwa kwenye hii nafasi. Umeona jinsi wananchi
Ukisikia kile wanashangilia.
wanavyoshangilia, walivyo na shauku, walivyo na kiu ya kusikilizwa.
Unafikiri wananchi kinachowa drive hicho ni nini?
Uongozi, uwajibikaji.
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 Uongozi upo, mama yuko pale, kuna watu wameteua. By the way, hawa watu sio kama kazi hawawezi, wanaweza, lakini tulizungumza kuhusu culture yetu, issue ya uwajibikaji. Alichokuwa mfano mdogo alichokifanya Makonda pale, au tulikionyesha kile cha waziri mkuu mfano alivyoenda kule kwenye sijui ilikuwa mkoa gani, alivyokuwa na changamoto ya zahanati.
Ilikuwa Kigoma. Yeah, ilikuwa Kigoma.
Wananchi wanachotaka kukiona ni viongozi wao wanawajibika.
Wanawajibika.
Umeona, na kwenye kuwajibika ni kuanzia wale viongozi wanaosimamia haya maendeleo, haya mabadiliko au kusimamia maono.
Yes.
Kwa hiyo wao wawajibike kuhakikisha hivyo vitu vinafanyika, na wawajibike kuwawajibisha ambao wanakwamisha hizi shughuli, ambao ndo tumekisikia hicho kitu kutoka kwa waziri mkuu, tumekisikia kutoka kwa Makonda pia.
Lakini pia wawajibike kuwaambia wananchi serikali inafanya nini.
Umeona? Ndio hicho. Sasa serikali inafanya nini kama kitu chenyewe hata hakijafanyika?
Watawaambia nini wananchi?
Watawaambia nini? Lakini pia vinavyofanyika ndio hiyo nikasema lazima hawa wasaidizi wa mama wawe ni speaker wa mama, kwa sababu haiwezekani hivi vitu vyote vikubwa hivyo vitu vikubwa tunavyovisikia amefanya mama, tunatakiwa tuvisikie.
Kwa hiyo kitu wao hawakijui kwa sababu hawafanyi hivi.
Ama tumetoa mfano mdogo wa silaha, si ndio? Kwa nini hatuna mfano wa wengi ambao wanaweza kuzungumza hivyo vitu?
Mheshimiwa Jerry Silaa,
Kwa nini ni mmoja tunamzungumzia hapa? Of course tulisema waziri mkuu alifanya ile clip.
Mheshimiwa of course katibu wa chama huwa pia anazungumza, Mheshimiwa Chongolo anazungumza, anajitahidi.
Of course yes, Chongolo tumfuatilia sana kwenye mikutano, anazunguka. Lakini pointi tunayozungumzia,
Tuna viongozi wengi ambao wamebaki kwenye vyeo na masuti basi,
tuna watu wengi sana ambao wamebaki kwenye vyeo na suti, lakini pia kwa nafasi yao hatuwasikii kwamba wakizungumza kwa ile energy kwamba vitu gani mama anavifanya, vitu gani yaani maana yake unajua wakati ule wakati tunamsikiliza mama anavyoongea, mfano wa DP World, ni kama vile alikuwa yeye yuko mwenyewe, ni kama vile anapigania mwenyewe.
hana wasaidizi kabisa.
Na ukasikiliza hata alivyokuja kusema baadaye, alivyozungumza kwamba nyinyi mnakaa mnalumbana, lakini wenzetu wanatupita. Baadaye mpaka juzi akaongea lile dude lililoleta maneno maneno. Yaani ukisikia hivyo unamuona kabisa kama ni kiongozi ambaye alikuwa anahitaji
Anapambana, wapambanaji, supporter
watu ambao wako around wanamzunguka wamsupport, waseme, waongeze nguvu katika sauti.
wasemee kile kitu, waongeze nguvu katika ile sauti yeah.
Sasa hii kiukweli, tukizungumza nasema sisi kama wadau wa usawa wa kijinsia, kwa rais wetu wa kwanza mwanamke, sio vizuri, na ndio maana tunafurahi au tunapenda tunavyoona sasa Jokate ameingia pale Makonda. Of course hatusemi kwamba CCM wanafanya vibaya, lakini tunasema viongozi au wasaidizi wa mama wana uwezo mkubwa zaidi wa kuongeza nguvu katika maono ya mama, kwamba sawa wanaweza kuwa wanafanya kazi, lakini tunataka tuwasikie, tuwaone wakipambana, tuwaone wakionyesha mfano wa kuonyesha. Of course wapo mawaziri wengi wanafanya vizuri kwenye wizara zao, kuna Mheshimiwa Aweso kwenye maji anafanya vizuri, umeona, lakini tunataka tuone wanasimama pale wakizungumza kazi zito ambayo mama anafanya kwa conviction, kwa ari, sio kufanya tu kama vile umepewa assignment homework ya shule alafu basi. Haitoshi, kwa sababu tunajua huko tunakokwenda ni pagumu zaidi, ni pagumu zaidi. Kwa hiyo huu kwa kweli kwa mama ni usajili wa mwaka.
Usajili wa katibu mwenezi umetisha. Okay, kwa hiyo hii ni 50-50 na mama. Wacha twende break afu tunarudi.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Karibu, tunaendelea na 50-50 na mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na mwandaji mwenzangu wa hii program yetu ya 50-50 na mama, Aaron. Video ya mwenezi umeisikiliza vizuri? Ametuma salamu. Salamu kwa viongozi, mawaziri, wakuu wa mikoa na viongozi mbalimbali ambao wanasimamia, wamepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa ilani chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini wao wamepewa na serikali. Wewe umeionaje?
Na sisi tutume salamu au? Na sisi tutume salamu au? Na sisi tutume salamu.
Umeonaje? Umeonaje?
Mi kiukweli nimeipenda sana.
Unakumbuka kwanza nilikwambia alipoteuliwa Mheshimiwa Makonda, nikakwambia ngoja nakupa tu kama siku moja mbili uone rasharasha. Na hizi nataka nikwambie ni rasharasha. Kwa Watanzania wanamjua, usione watu wanalipuka, wanamshangilia, wanajua utendaji wake, wana ile trust ya matokeo ambayo anayaleta anapopewa kazi, anapopewa majukumu. Na sasa kwa kuwa amerejea, nafikiri wewe umeona hizo rasharasha. Hebu tuambie umeonaje?
Mi labda nita
Maana ulikuwa na kiu sana ya kuona viongozi true leader. Nafikiri ulikuwa hujaonja true leaders, watu ambao
Of course huko nyuma tulishawahi kuwapata, sema ndio hivyo wapo na sisi leo. Tulikuwa na Sokoine, alikuwa kiongozi mzuri sana.
Bwana, ulikuwa umezaliwa.
Sokoine nilikuwepo.
Hebu tusirudi huko, ulikuwepo kuwepo wapi?
Nilikuwepo kwepo. Tulikuwepo kwepo.
Hebu turudi twende sasa hivi, maana huko uliturudisha ni mbali sana.
Kulikuwa kuna Nyerere, Sokoine, kina Sumaye, Mrema, waliwapo ambao walikuwa Mkapa. Anyway, yani unajua
Au kipindi chote cha mtangulizi wa mama ukuwepo eh?
hapana, sikuwepo.
Okay, maana ungekuwepo labda
Nilikuwa nasikia sikia tu kwenye mabomba, nilikuwa nasikia sikia.
chuma nacho kilikuwepo. Chuma nacho kilikuwepo hapo
Yeah, of course namkumbuka tangu kwenye iko wizara ya ujenzi, nafahamu kazi zake tangu wakati huo, yeah.
ya ujenzi. Watu wa matokeo. Watu wa matokeo. Sasa vyuma vingine hivi hapa kina Makonda.
So mi ni unajua unapopewa nafasi, ndio hii hapa tunazungumzia sasa hii swala la vyeo na utumishi.
Tofauti ya cheo, utumishi.
Tofauti ya vyeo na utumishi. Unapopewa nafasi kama ile, kwanza lazima ufahamu uzito wa hiyo nafasi. Ukifahamu uzito wa nafasi na impact yake, yani umuhimu wake kwa hiyo taasisi, chama au kwa nchi, manake ndo utaichukua sasa ile dhamana kwa uzito, kwa heshima, anaweza kusema kwa taadhima, lakini pia kwa uchungu wa kujua kwamba hiyo nafasi uliopewa ina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu wengi sana. Hapo ndo utakapoona tofauti sasa ya watu ambao wanachukua utumishi na ambao wanakwenda kwa ajili ya vyeo.
Vyeo.
Kwenye vyeo it's more kama ni title kwa wanaona kama ni decoration,
Akae kwenye viete, akae kwenye viete, aitwe mheshimiwa,
cheo maito mheshimiwa aweze kuchukua watu, kufukuza watu, kuhaya watu, kuwa bosi, umeona.
aende kwenye vikao akachukue, akae kwenye vikao apate posho.
Na hiyo ya kuwa na kuenjoy title, umeona, nothing more.
Nothing else. Kuenjoy title
Lakini tunachokizungumzia sisi hapa ni ule utumishi wa kujua kwamba hiyo dhamana uliopewa sio issue ya cheo, bali ni nafasi ya kubadilisha maisha ya watu. Na ndo kitu ambacho ni kikubwa sana hapa ambacho hata Makonda amekizungumza mwenyewe akasema, issue ya wanyonge, maskini na wanaoonewa. Sasa hiyo sauti tunafananisha na viongozi wengi sana. Hata Nyerere alikuwa anazungumza hicho kitu kuhusu wanyonge, maskini, wanaoonewa, watu wapate haki zao. Na tumemsikia Mheshimiwa Rais mara nyingi akizungumzia lazima tuwe na utawala wa kisheria na utawala bora, wa haki na bora.
wa haki.
Sasa wangapi tunawasikia wakiongea hivyo vitu?
Hamna.
Umeona wangapi? Na labda nirudi nyuma nizungumze hichi kitu kwa sababu hichi kitu ni muhimu sana. Hata kwenye Biblia Yesu alisema kitu kama hicho,
Kwa sababu yeye alikuwa mtumishi.
alisema nimekuja
Kwa sababu yeye alikuwa anatumikia, hakuja kama mtu mwenye cheo ili atumikiwe.
cheo, ingawaje ndio exactly, na ingawaje alikuwa master, pamoja na uwezo wake na umungu aliokuja nao, alitumikia watu na akasema amekuja kwa ajili ya nani?
Pamoja na cheo chake kikubwa, lakini bado aliwatumikia watu wanyonge,
Wanyonge na maskini.
maskini. Yeah.
Umeona? Same thing, same thing, kitu kile kile ambacho tunakizungumza hapa.
Wewe unafikiri kwa nini watu wamempokea Makonda hivyo? Si kama uliangalia mkutano wake wa kwanza wa Dodoma, umeona kazi kubwa aliyokuwa anafanya pale ni kazi gani?
Utumishi, kusimamia watu wapate haki zao, wapate, yeah,
Utumishi. Watu wengi waliokuja pale, watu wasiokuwa na sauti, watu wamehangaika kwenye maofisi huko, hakuna anayewasikiliza, wengine wanatishiwa kupigwa, wengine sijui wamedhulumiwa ardhi, sijui yani wamekimbilia pale kama watoto waliomwona baba yao, baba anayejali watoto.
hakuna na exactly, wamenyanyasa, wanateswa. Sasa ndo hicho kwa sasa
Kila mtu anakuja kushtaki, baba mimi nimefanyiwa hivi, baba mimi nimefanyiwa hivi, baba mimi.
ndo hicho tunachokisema kwamba hii kwa mama ni ushindi mkubwa, ni appointment kubwa, yani ni uteuzi kubwa sana kwa mama, kwa sababu kulikuwa hakuna watu ambao wangeweza kwenda kwenye chama, kwenye mikutano ya chama labda wakapata mtu wa kwenda kumlilia namna hiyo, na kila taifa lazima hicho kitu kiwepo. Nafikiri labda kitu cha kutisha zaidi au cha kusema kuhuzunisha, ambayo nafikiri ni changamoto labda ni waachie wa Tanzania, sisi kama Watanzania tujitathmini sana, ni kwamba anachokifanya Makonda na baadhi ya viongozi wa Tanzania ambao wamefanya na anapofanya mama sasa hivi, kuwajibika, kuipenda nchi, uzalendo, kuwa na uchungu na nchi yako, Kutaka watu wapate haki, sheria isimame sehemu yake, na kwa maskini pia wapate nafasi katika nchi. Hichi kitu ni basic responsibility ya kiongozi au mtumishi wa umma. Yaani hii ni kama niseme ndio kitu cha kwanza cha kawaida kabisa kwa mtu anaingia kwenye utumishi. Yaani ni sawasawa kusema mtoto anayezaliwa kitu chake cha kwanza tu ni nini? Anatakiwa alie au anyonye. Kwa hiyo maana yake hiyo ni basic, kwamba asipofanya hicho kitu big problems, big problems.
Hana sifa. Kwa hiyo ulichokisema hapo ni kwamba
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sisi labda tunamuona Mama Samia anafanya kitu kikubwa. Yes, ni kikubwa. Makonda anafanya kitu kikubwa. Lakini ili tufanikiwe inatakiwa tufike sehemu hichi kitu anachokifanya Mama Samia na anachokifanya Makonda na kina Jokate kiwe kitu cha kawaida kwa viongozi wote wa serikalini wote.
kifanywe na kila kiongozi, kwa viongozi wote, watumishi wote wa serikali, wawe maofisini.
Yaani kwamba Watanzania wakimuona diwani, sijui mbunge, sijui mwenyekiti wa nini, sijui kiongozi wa tawi ya CCM, wote wanakuwa na hali ile ya kusema huyu mtu tunaweza kumlilia. Lakini sasa hivi nakuhakikishia kuna sehemu wananchi hawana imani na viongozi wao, hawawezi hata kuwafuata.
Si ndio? Yeah.
Umeona? Sasa tutakapofika hiyo sehemu ambapo tuna Makonda wengi, tuna kina Mama Samia wengi, of course hapo tutakuwa tumefika kwenye maendeleo, kwa sababu uwajibikaji ule uko kwenye kila kona, kila ngazi ya nchi yetu.
Hapo tutakuwa tumefika kwenye maendeleo.
Na ndio hicho tu ambacho wenzetu wanatushinda, kwa sababu wenzetu wameweza kuweka ile tamaduni ya kuwajibika ambayo sasa kila sehemu ya nchi, yani utaenda mashuleni walimu wanawajibika, maofisini sio private sio serikalini wanawajibika, utaenda mtaani sijui wafanyakazi wa taka wa wapi sijui wa jiji wanawajibika.
Maofisini.
Kila mtu katika sehemu yake anawajibika, ndio wamefanikiwa.
Hicho ndicho walichofanikiwa.
Kwa hiyo wakati alafu pia wanawajibika bila kushikiwa fimbo au kusimamiwa. Hii inaturudisha pale, unajua sisi ni 50-50 hapa, inaturudisha kwenye kile kile kitu tunachokisema, ili taifa letu liweze kuja kuendelea lazima ifikie sehemu wote tunawajibika. Sasa hii tunazungumzia uwajibikaji sasa hivi ni viongozi wa serikali na wasaidizi wao, lakini na sisi wenyewe binafsi wa Tanzania, maendeleo ya Tanzania yataletwa na Watanzania tutakapoanza na sisi wenyewe kuwajibika katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika nasema maendeleo yetu binafsi, ndio tutaweza kuendelea. Lakini la sivyo tutabaki tunashikiwa fimbo, na fimbo yenyewe itakuwa ni fimbo ya maisha. Kwa hiyo watakuwa wanaopigika wataanza kuhangaika, wasiopigika hawawezi. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba issue ya kuwajibika inatakiwa katika sehemu zote zetu za maisha, kwenye watu, kwenye uongozi na kwenye maisha yetu binafsi.
Kinachosikitisha, kundi kubwa sana la Watanzania, ukienda kwenye viongozi ni pasenti ndogo sana watu wanawajibika, ndio kama rais wanahesabika, labda rais, akina Makonda, akina waziri mkuu, sijui nani, yani wachache wachache wanahesabika, watu ambao wanaonyesha ule uongozi wa uwajibikaji. Wengine ndio wamekalia vyeo na title. Kija kwa wananchi hivyo hivyo, wachache wanaowajibika ndio unaona hata maisha yao yako vizuri.
Yanabadilika, yako vizuri.
Kundi kubwa liko kwenye umaskini. Kwa nini? Kwa sababu hawawajibiki.
Yeah.
So ndio hivyo. Haya, hiyo ndio 50-50. Na kwa wale ambao wanataka kuja kwenye program zetu za ambazo ziko chini ya 50-50 na Mama, Wadada Center ni moja kati ya mradi mzuri sana mkubwa ambao unasaidia wanawake ambao wako kwenye changamoto za kiuchumi, ambao wanaweza kwenda kufanya kazi za majumbani za kisasa. Nasema za kisasa kwa sababu sio zile kazi za kizamani za mishahara ya 20,000 30,000. Hizi ni kazi za mishahara inaanzia 100,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo wasiliana namba zetu za simu, utapewa taratibu zetu, sifa na vigezo za hiyo mishahara. Basi uje ukafanye kazi, nenda kafanye kazi ili uweze kujikwamua. Wazazi waachieni watoto wakafanye kazi, wawajibike.
Wawajibike,
Mnawashikilia majumbani watoto wa kike, mnasubiri wapate mabwana waolewe, kumbe mnawapeleka kwenye ukatili, unyanyasaji, watoto wanashindwa jinsi ya kujitetea. Sasa hivi tunahamasisha watoto wakishakuwa watu wazima, waacheni wajifunze uwajibikaji, wajifunze kujitegemea ili waweze kuja kupambana na changamoto za kimaisha. Na wewe mtoto wa kike umekaa nyumbani, ondoka nyumbani. Umesoma, hakuna ajira, serikali imeshasema inatengeneza mazingira, wewe tafuta mtaji ufanye shughuli zako za ujasiriamali. Sehemu ya kuanzia ndio kama Wadada Center. Karibu, njoo ukawajibike, jitengenezee maisha yako ili uweze kufika kwenye maendeleo.
wawe viongozi wa maisha yao.
Muwe viongozi wa maisha yenu, muwajibike.
Wajibike.
Jamani, tunawashukuru sana.
Na imani kupitia 50-50 na Mama kuna mengi mazuri unajifunza. Basi tukutane wiki ijayo.
Twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia,